Right. Na ikiwa hapa beshin kwenye ruti za ma introduction, ndugu brother, wapenzi watazamaji, it is a 21st Century Pictures and Production, na huku ruti kando ukiandaliwa na wana John Tech Video Entertainment. Na ikiwa ni kabla ya kulipata title kamili ya hili ya sinema, tunakuingilia hadi place kama hizi shosho, mahali na ambapo tunakuja kukipata kikosi fulani, na ni kikosi na ambacho ni cha materorista, magaidi ukipenda. Na kumbe amini usiamini, ndugu brother, wapenzi watazamaji, this time round wameamua kukuja kutengeneza teknolojia na ambayo ni hali ya juu. Mwanzo wamekuja kutengeneza toy guns zikawa mabunduki na ambazo ni za ukweli, waona? Na kumbe kuna daktari kama huyu mtazamaji, na ambaye alikuwa anasaidia wale materorista, na hapa alikuja kuonyesha wale materorista mnaweza mkakuja kufanya testing, na ni kweli kupiga piga yale marisasi, na unacheki ni picha na ambalo tukuja kumpata jitu kwa jina la Billy Drago, The Deadly Heroes, Deadly Heroes ndilo title kamili ya hili ya sinema chiki. Sasa daktari aliwafahamishaje? Hapa kuna brungo na ambayo huwaga inaangalia binadamu kama amekubebea mabunduki, waona? Na sasa kadaktari, ndugu brother, wapenzi watazamaji, akakuingilia upande wa ndani kupita kwa ile alarm ikawikawika. Mwanzo daktari amekubebea mabunduki, lakini daktari aliwafahamisha hapana, sio mabunduki na ambazo nimebeba, ni kwa sababu nimevalia bracelet kama hizi na sana ambayo ni ya chuma. Waona? Daktari akachomoa zile burungo na ambazo ni za chuma, kisha akarudi kwa ile ukipenda burungo. Na this time round kupita alarm haikulia. Na alafu chiki, ndugu brother, wapenzi watazamaji, daktari amekubebea zile mabunduki design kama hiyo. Waona? Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, kile kikosi na ambacho ni cha materorista wakaamua kwenda kuterrorize kule mitaani, na zaidi mahali na ambapo walikuingilia upande wa Greece. Oh yes. Angalia sura mabadugu brother, wapenzi watazamaji, mwanzo this time round walikuingilia design kama hiyo upande wa Greece. Mwanzo kuna kibarua ambacho nataka kukitekeleza upande ni wa Greece. Wololo yaye. Na zaidi mahali na ambapo walikuingilia pale kwa airport. Waona? Pale kwa airport mtazamaji, ndiko mahali na ambapo wale materorista waliamua kukuingilia design kama hiyo shiki. Ai, mishoni ni gani mtazamaji? Bado maneno tuchiki. Wa mwanzo sasa waliamua kuingilia kwa airport mtazamaji, na kama kawaida ya airport lazima uangaliwe kana kwamba umekubebea mabunduki. Waona? Ama ukipenda kana kwamba umebeba silaha ya aina yoyote chiki. Haya, walikuingilia design kama hiyo, kisha wakaanza kuperembwa. Na pale ndani ya zile bag unachekiza kuingilia design kama hiyo, amini usiamini, ndiko mahali na ambapo wamekubebea zile mabunduki na wamezitengeneza zikiwa vile kama ukipenda toy guns. Ululu yaye. Angalia sura mabadugu brother, wapenzi watazamaji, mwanzo wale materrorist wakiwa wote walikuingilia, lakini mama fulani hapo hivyo kiterrorist kwenda kupita, goja kidogo, mama akadai ni hizi bracelet na ambazo nimevalia ndio alarm inalia. Mama akachomoa zile mabracelet, akachomoa hadi mkufu na ambao alikuwaga nao, kisha kurudi upande wa nje kupita, alarm haikulia design kama hiyo chiki. Na amini usiamini mtazamaji, huyu manzi wa kigaidi amekubebea mabunduki mengi tena zaidi ya mululu yaye. Watu wakiwa wametulia tulia design kama hiyo, raia maskini wa Mungu wakiwa wametulia tulia design kama hiyo, wololo wololo wololo, materorista wakakuingilia shosho. Na mishoni ni wale materorista, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ni kumuokolea jitu kwa jina la Carlos. Waona? Mwanzo Carlos ni kufahamisha kinagobaga, ndugu brother, wapenzi watazamaji, Carlos ni mkubwa wa wale magaidi. Na kumbe upande wa States, maskini wa Mungu gaidi kwa jina la Carlos alikamatwa na wana ukipenda wana Special Forces Commandos. Na kumbe baada ni kukamatwa na wale makomandos akaletwa upande wa Greece. Waona? Na kwa hiyo sababu wale materoristi wakaamua kukuja kuteka nyara hiyo ukipenda airport, washurutishe serikali upande wa States imwachilie gaidi kwa jina la ukipenda Carlos. Wololo yaye. Tukuje kumpata jamaa ambaye aliyestari kwenye hili ya sinema, jitu jina lake original Michael Pere. Yes. Na kumbe ni wakati na ambapo anatulia tulia design kama hiyo na bibi yake, na upande wa kando ako na kijana kama huyu chiki. Lakini kijana kugonga mpira design kama hiyo, kwenda kuchukua ule mpira, aliona gaidi ako na bunduki. Na elewa, ukiwa wewe ni mtoto wa soja, lazima utajua bunduki mtazamaji.
Na kutazama ile bunduki design kama hiyo, kijana alichomoka fasta fasta kwenda kumfahamisha babake, maze dadi ni kudhauku. Dadi cheki, pale kuna mtu ambaye amekubebea mabunduki na amekuingilia hapa kwa airport. Tafadhali dadi tazama. Na ni kweli jamaa wetu Michael Pare kutazama ile bunduki, ai, akaona hata kana kwamba hii ni bunduki na ambayo ni toika ama ukipenda toy gun. Avaya hau ni darega. Fasta fasta maskini Mungu Michael Pare akaamua kwenda kufahamisha ma security avaya upande wa ndani ni godha ukuu wolole yaye. Angalia sura mabado brother wapenzi watazamaji. Mwanzo fasta fasta jamaa tukipenda Michael Pare alikuingilia pale kwa ma security, lakini nao materrorist wakaamua ni ku open fire. Wololo yaye. Angalia sura mabado brother wapenzi watazamaji. Mwanzo wale materrorista waliamua ni kukuja ku open fire ukipenda. Wakachomoa zile mabunduki na wakafahamisha kila mtu avaya ni kila mtu chini. Mwanzo hizi sio toy guns. Hizi ni bunduki za kikweli. Wololo yaye. Maskini wa Mungu mamake kale ka kijana kukuingilia bibi yake maskini wa Mungu Michael Pare kufika akapata kijana amechukuliwa na wale ukipenda materrorista. Kaa chini, kila mtu chini. Mwanzo hii sio toy gun, hii ni bunduki ya kikweli. Soja kwenda kuamuka, maskini wa Mungu soja pigwa marisasi. Maskini wa Mungu yule soja akata ambarizwa. Wololo wololo wololo. Upande wa Grisa pale ni kweli ukipenda airport, mambo yakakuja kugeuka na yakawa madhauku. Mwanzo sasa walikuingilia pale kwa basi wakufahamishaje kadiri avaya oguole na utupeleke mahali na ambapo tunataka. Maskini Mungu jamaa wetu Michael Pare kuchukua mabunduki. Wololo yaye akapata marisasi ya kifua. Design kama hiyo jamaa wetu ukipenda Michael Pare. Nao materrorista ni kupita na wale ukipenda masoja. Design kama hiyo chiki. Wololo yaye angalia sura mabadugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kisha wale ukipenda materrorista pia wale materrorista wanapatwa na wale ukipenda masoja. Nao raia ambao walikuwa pale kwa airport wote wakawa abducted. Waona? Ina maana raia ambao walikuwa nasafiri pale kwa airport wakakamatwa na wale ukipenda materrorista. Mwanzo ushike, materrorista wanataka kushurutisha serikali upande wa state. Wakishurutisha serikali upande wa state, wawalazimishe kumwachilia gaidi kwa jina la Carlos. Na Carlos unasikia ni gaidi na ambaye amekuwa akiterrorize upande wa state. Ameangamiza watu wengi Carlos, amenajisi mamanzi wengi Carlos. Carlos amefanya mambo mengi na ambayo ni ya ajabu. Ulolo yaye. Ai, maskini Mungu sasa kijana alikuingilia fasta fasta kwa Michael pale akamfahamisha, "Daddy, mama ametekwa nyara na chini kikosi cha magaidi. Avaya daddy, nenda kumuokolee mama." Wereita. Sasa Michael pale fasta akaamua kwenda Hello. Hello. Alright. Sasa Michael Pare aliamka fasta fasta design kama hiyo, akaamua kwenda kumsaidia bibie. Na Michael Pare ako na marisasi kadha wa kadha kwa kifua chake. Waona? Maskini wa Mungu Michael Pare na ako na marisasi kadha wa kadha ni pale kwa kifua chake chiki. Na wewe toa sura nyang'ao. Sasa ikabaki ni materrorist na ambao wamebeba wale ukipenda raia wote. Waona? Materrorist ndio ambao wamekuja kubeba beba wale raia wakiwa ni wote chiki. Right. Lakini wakati wa huo akakuingilia jamaa tukipenda Michael Pare. Na Michael Pare nasikia watachomoka na bibi yake. Ai, hicho ndicho kitu na ambacho siwezi nikakubali mazee. Jamaa wetu Michael Pare. Na kumbe wakati wa kitambo jamaa wetu Michael Pare alikuwaga Special Forces Commando. This time round anafanya kazi na wana ukipenda FBI cheki. Ni Hamza Kibera Makadara Jogorodi moja kwa moja. Abaya mutumia li ndathiaga thoko akagũrwo, kwa hivyo lazima mtakuja kunipatia bibi yangu chiki. Lakini Michael Pare kwenda kupanda. Oi. Michael Pare alionekana na gaidi. Tazama, Michael Pare ni kupanda na panda upande wa juu. Na unacheki bibi amefunga fungo design kama hiyo. We, ikilia. Walimuanza Michael Pare. Wolole yaye. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo walimuanza Michael Pare kujaribu kumpiga marisasi. Kwa bahati yake Mwenyezi Mungu, Michael Pare akajishikilia upande wa chini. Waona? Jamaa wetu Michael Pare akajishikilia ni upande wa down sea level. Na uchunge mwanzo hapo one step mistake. Unakanyagwa. Heshoreka mundu.
Naye Michael Pare, Michael Pare ni kujaribu venye ambavyo atakuja kukuingilia hadi ndani ni ya ile ukipenda moti. Na unachiki bado gaidi inafitulia upande wa chini. Mwanzo anataka kumwangamiza jamaa wetu. Kenaku. Enako. Enako. Basha. Fasta fasta naye jamaa tukipenda Michael Pare akaamua kupanda upande wa juu. Waona? Mwanzo ako na hoja tena zaidi ya kukuingilia ndani ya hili ukipenda basi. Maskini wa Mungu Michael Pare kwenda kufungua dirisha. Maskini wa Mungu Michael Pare ongezewa risasi nyingine ya mkono wololo yaye. Ako na marisasi kadha wa kadha ndani ya mwili wake jamaa wetu Michael Pare. Lakini Michael Pare anadai mundurume, mundurume, mundurume ni mugambo shasha. Michael Pare hadi upande wa juu chiki. Na gaidi anajaribu kumtambariza jamaa wetu Michael Pare chiki. Ai, itabidi kuja kuchunga Michael Pare. Salale wololo yaye. Sasa gaidi alifahamishwa ako upande wa juu, anza kuenda zigizaga, anza kuendesha gari zigizaga, jamaa achomolewe upande wa juu. Ndogo urageria kurora u. Naye gaidi akaanza kuendesha gari zigizaga ili mradi tu kumwangusha jamaa tukipenda Michael Pare. Twende twende. Angalia baba ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo this time gaidi amedai no nginya gushuka. Lazima utashuka nyang'ao, lazima utashuka chiki wololo yaye. Sasa maskini wa Mungu Michael Pare akaongezwa marisasi mbili za gurudumu, kisha magaidi wakagongesha gari place kama hiyo. Maskini wa Mungu jamaa wetu Michael Pare alikuwa na hoja tena zaidi ya kumwokolea bibie, lakini Michael Pare akawekwa upande wa down sea level. Kisha magaidi wakaenda wakachukua chopa wakawaweka wale mateka wote upande wa ndani. Na nataka ushike mtazamaji, sababu ya kufanya haya yote ni kwa sababu wanamtaka gaidi kwa jina la Carlos. Oh yes. Magaidi wote sasa ni fasta fasta wakikuingilia upande wa ndani. Magaidi ni fasta fasta wakuja kuwaseti wale ukipenda raia upande wa ndani. Mwanzo wanataka kukuja kushurutisha serikali ikuje kumwachilia jitu kwa jina la Carlos. Twende twende. Na zaidi magaidi na ambao wako ara zenye hizi ni ikiwemo jitu kwa jina la Nicholas Muthoka. Nicholas Muthoka ni baina ya wale magaidi na ambao wametekateka nyara wale ukipenda raia. Na marubani wakafahamishwa oh uguo muli. Naona chiki naye bibie Michael Pare analeta shida hii. We avaia, mnawezaje mkaniteka nyara mimi? Mimi hata sijawakosea. Sasa marubani walifahamishwa mimi ni manzi wa Kirashiana. Nataka mchomoe simu munipatie, na wewe nataka ubonge na ukipenda senator wa upande wa state. Umwambie alazimishe rais wa state akuje kuachilia gaidi kwa jina la
In what has been described as
Carlos. Wolole yaye. Na kwa runinga mtazamaji, jamaa wetu Mbuvi Masomo wa Mavokieni TV ni taarifa tu ambazo wanapatiana akidai it have never been seen. Materrorist wamekuingilia upande wa Greece na wakateka nyara watu wengi tena zaidi. Na sababu ya wale materrorist kuteka watu nyara design kama hiyo ni kwa sababu wanataka gaidi kwa jina la Carlos akuje kuachiliwa na serikali ya state. Sasa swali ni je, what is the president gonna do? Mwanzo mimi na wewe ndugu brother wapenzi watazamaji, tunajua serikali ya upande wa state huwaga hainegotiate na wale materrorist. Does not and will never negotiate with the terrorist. Na materrorist wameapa mtazamaji, iwapo Carlos hatawachiliwa, mateka wote ambao wametekwa nyara watatambarizwa na wale ukipenda materrorist. Ulole yaye. Sasa kijana alikuingilia kwa babake kumfahamisha tu babake, daddy, mam ametekwa nyara, materrorist wameapa watangamiza kila mtu daddy, tutafanyaje daddy? Lakini makosa ni kwamba na kwetu na chiki jamaa wetu Michael Pare amepata marisasi mengi tena zaidi ya, na hakuna venye ambavyo Michael Pare anaweza kuja kuokolea. Sasa alimfahamisha kijana, huenda in one or the other mamako atakuja kupata usaidizi. Lakini kijana alimuonyesha Michael Pare, daddy hapana, daddy asha, daddy fanya jambo. Oi. Yenyewe Michael Pare ilibidi ajifanye amekufa. Mwanzo kijana ni kulia na lia tu ukimfahamisha Michael Pare, mazee, Dadi, itabidi kuja kufanya kitu narua narua. Mwanzo usipokuja kumwokolea mama, huenda kwa njia moja ama nyingine magaidi wakamwangamiza mamangu. Sikiza
The patient, mister. Tell your president in 1 hour we start to execute the American.
loud and clear. Nataka umlazimishe rais wa United States of America, sio muombe. Nataka umlazimishe akuje kuachilia gaidi kwa jina la Carlos, la sivyo baada ya kila lisali moja tunaangamiza mateka moja na ambaye tumeteka nyara. Na msitake tufanye for example. Sasa maskini wa Mungu senator aliulizwa tutafanyaje? Mwanzo serikali ya United States of America will not and can never negotiate with the terrorist. Lakini hapa senator akamfahamisha mwenzake, hapa tunabonga kuhusu maisha ya raia takriban 65. Na hakuna venye ambavyo tunaweza kubali raia 65 kuchomoka upande wa States wayage dunia. Kwa hivyo
It's your call, sir.
loud and clear. Senator akadai tutabonga na rais. Mwanzo hakuna venye ambavyo tunaweza hatarisha maisha ya watu takriban 65. Raia 65 wayage dunia sababu ya mtu mmoja tu. Mwanzo wale materrorist wako ready hata kuyaga dunia kana kwamba Carlos hatawachiliwa. Waona? Walele yaye. Naye maskini wa Mungu bibi yake Michael Pare. Bibi Michael Pare, ndugu brother wapenzi watazamaji, bado ako design kama hiyo chiki. Na pia materrorist pia nao walikuja kulalala. Lakini hapa kuna mwingine na ambaye amekula ndimo. Kagerie. Kagerie gukira. Ndikaule marithathi ndikone kando. Ulele yaye. Salala. Nayo serikali ya States ndio wenye namba wako na kibarua. Amini usiamini mtazamaji, raia ambao wametekwa nyara ni takriban watu 65. Oh yes. Na wasipokuja kumwachilia gaidi mmoja tu kwa jina la Carlos, raia wote na ambao wako ndani ya hiyo chopa watataambarizwa. Sasa seneta alikuja kukosa otherwise, ikabidi atakuja kumpigia rais ukipenda mawasiliano, akuje kumwonyesha rais, akuje kumwachilia gaidi kwa jina la Carlos. Mwanzo asipokuja kumwachilia gaidi kwa jina la Carlos, mateka wote na ambao wamekuja kutekwa nyara lazima watakuja ni kutambarizwa.
Enzo will stay in the
Na kumbe amini usiamini mtazamaji, Carlos ni nani? Billy Drago. Billy Drago ndiye gaidi na ambaye unasikia wale wakipenda materrorist wanadai akuje kuachiliwa. Lakini hapa yule mwana FBI director alikuja kumuonyesha avaya, sikatai, nidagutiga umuthi, lakini one day one time lazima nitakutafuta Carlos and
You will not blow my fucking balls.
unataka kunipiga risasi ya makagari. Mwenzetu akamfahamisha hapana, ni kweli this time round mmetuhanda na tumewaacha, lakini next time nikikupata Carlos avaya sitakukamata, gakuhure ĩmwe ya mutwe totho ukufe. Okay, na anaongeaga kislow motion. Haya, sasa mwana FBI director alifahamisha haina lingine ila tu tukuje kumwachilia Carlos aungane na wenzake. Lakini sasa elewa, serikali ni wajanja, wakadaije kana kwamba magaidi wanataka Carlos akuingilia upande wa ndani. Magaidi wa make sure wamewachilia kila mtu na ambaye wamemteka nyara, wawachilie wakina mama na wazee wote na ambao wametekwa nyara ara zinyo hizi.
Carlos! Yes, Captain. I got you up. I'll find you again.
Wasikia? Jamaa alidaije kana kwamba mnataka tukuachilie avaya wote na ambao wametekwa nyara wawachiliwe. Okay, piga simu nani? Wacha hapa kushinda ukileta mehemehe. Alright. Sasa walipigia wale materroristi ambao walikuwa ndani ya chopa, wako wafahamishaje? Carlos ako ara zinywe hizi, na kana kwamba mnataka kusikia sauti ya Carlos, bonga na Carlos.
It is Jose Maria Carlos.
Yeah, this is Jose Maria Carlos. Wabewa wameniwachilia na chenye tu ambacho wanakitaka, wanataka tu mwachilie mateka wote na ambao wako upande wa ndani, kisha na mimi nitachomoka tu aste aste niingie hadi ndani ya chopa, tutamburuke twende mahali na ambapo tunataka. Lakini elewa, magaidi nao sio wajinga, wakafahamishaje serikali avaiya tuyoge, tukiwachilia mateka wote na ambao tuko nao hapa ndani ya chopa, mtatupiga marisasi mtutabalize. Na kwa hiyo sababu tunawachilia wanawake peke yao.
Mtulete Carlos, kisha tutamburuke tuchomokea zinyo hizi. Tukienda mahali na ambapo ni mbali tena zaidi ya, tutawachilia mateka hao wengine ambao tumeteka nyara. La sivyo msahau kuona mtu hata mmoja. Faster.
Minutes, man, or we start with execution.
Yeah. Na msipofuata sheria na masharti ambazo tunawapatia, tunaanza kutambaliza raia mmoja baada ya mwingine. Ashiadoni yoru. Leta simu ni bonge nao. Sasa seneta alibonga nao akafahamisha haisuru. Muachilie wakina mama na watoto, kisha tumwachilie ukipenda Carlos akuingilie ndani ya hiyo chopa. Bwana, wawachilie wakina mama na watoto mtazamaji, kisha Carlos aruhusiwe kuingia ndani ya ile ukipenda chopa.
You can have your Mr.
Alright. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo Carlos alifahamishwa avaya. Peter. Fungua gate. Carlos akuingilia upande wa ndani. Na wale ukipenda materrorist wakaamua kuachilia wale ukipenda wa mama na watoto na ambao walikuwa wametekatekwa nyara chiki. Na ile ukipenda Nicholas Muthoka wabe. Kwa heri. Oya. Watu wa mimi mnanionaje? Niko fiti jo. Na wakina mama, elewa mtazamaji, materrorist wakaamua kuachilia wamama wote na ambao walikuwa wametekwa nyara design kama hiyo. Materrorist ili mradi wakuja kumpata gaidi kwa jina la Carlos. Design kama hiyo. Hii wabe. Tuliorui. Sisi ni wanonzoro. Tunahanda serikali ya States na inakubali kufanya venye na ambavyo tunataka. Nao wakina baba na ambao wamewachwa upande wa ndani mtazamaji, magaidi wa hepe kuchomoka ara zinyo hizi. Wakienda eti mahali na ambapo ni mbali tena zaidi ya, watawachilia kina baba wote na ambao wametekwa nyara na ambao wako ndani ya lile ukipenda chopa.
Right, trying to capture Carlos, and now you're frustrated having to release him. Listen to me. This guy Carlos is the scum of the earth.
Oh yes. Haya. Na wana FBI walikuja kudai amaze venye na ambavyo gaidi amehepa, tutafanya lolote na ambalo tutakuja kuliweza to make sure tumekuja kumpata ukipenda Carlos. Oh yes. Kumbe nao magaidi walikuja kutambaa, wakitambaa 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 design kama hiyo. Wacha Carlos naye atazame aone upande wa Ricardo. We mithege veti chama ukamba ngokuria pale naona kamrembo. Naona kamrembo kanakaa kama vile Kingze Mwende. Ule ndio Kingze Mwende. Gaidi akafahamishwa hapana, huyo sio Kingze Mwende. We, huyo ni mudhauku, huyo anaitwa the Wild Cat. The Wild Cat.
Yes.
We mithege veti cha Bukamba. Na gaidi akamuonyesha avaya, nilijaribu kubonga na huyo mama akanipiga hanya ya uso. We, nakuambia ukuje hapa hivi uketi. Okay. Maze maze. Unajua venye namba vyo wewe ni mrembo. Akia nani, nilikuwa nadhani wewe ni Kingze Mwende juu. Lakini nimesikia ati wewe sio Kingze Mwende. Ngoja kidogo. Oya. Na mimi ndio naitagwa Maria Hosea Santos. Gaidi hatari. Manzi alipewa kamnyweso. Maze maze. Ebu onja ako kanaitagwo kawakihara special. Ako kana kamigi vizuri. Nikega biũ. Ako nika kitu na ambako nika smooth smooth. Sitaki. Hapana. Huwezi sema utaki. Munene ucio ni mũru. Ecunge. Jichu kwenda. Ai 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 ai. Mazee nilijua tu wewe ni mnoma. Lakini nikikupea kamnyoso unafaa kukunywa. Alright. Kumbe nao wana FBI, ndugu brother wapenzi watazamaji, wakaamua kukuingilia kumtafuta jitu kwa jina la Michael Paré. Hello, wakati wa kitambo Michael Paré alikuwaga mwana Special Forces Commando, na this time round he is a retired Special Forces Commando. This time round akifanya kazi na wana FBI. Na kumbe kulingana na mishoni zote ambazo jamaa wetu tukipenda Michael Paré ashawahi kuja kuelekea, hakuna mishoni ambayo Michael Paré ashawahi kuja kufail. Kwa hiyo sababu wana FBI wakaamua kukuja kumtafuta jamaa wetu Michael Paré. Kwa nini? Mwanzo kuna kitu na ambacho kinajulikana kama vile United Nation. Na nchi zikiwa zote mtazamaji huwaga zimeunganishwa na UN. Na kwa hiyo sababu serikali ya upande wa state haiwezi ikatuma masoja na ambao Wako upande wa state. Mwanzo mwishoni na ambayo jamaa tukipenda Michael Paré anafaa kuja kukuelekea, inafaa kuwa vile ukipenda covert operation, na ni covert operation na ambayo inafaa kuendwa na mtu na ambaye hafanyi kazi kwa serikali. Mwanzo ushike mtazamaji, nchi zote hapa duniani huwaga zimeunganishwa na United Nations, na kwa hiyo sababu wanataka kukuja kumtumia jamaa wetu ukipenda Michael Paré akuingilia upande wa Greece ama ukipenda upande wa Northern America, mahali na ambapo magaidi walikuja kuelekea. Jamaa wetu Michael Paré akabidhiliane na jitu kwa jina la Carlos. Asanta. Na kumbe wakati huo huo yule mwana FBI director alikuingilia kubonga bonga na jamaa wetu ukipenda Michael Paré, na hapa alikuja kumfahamishaje Michael Paré, magaidi waliwachilia wanawake wote ambao walikuwa pale ndani ya chopa, lakini makosa ni kwamba na kuwa eti bibi yako Michael Paré hakuachiliwa na wale magaidi. Asanta. Kwa ufupi, magaidi walitamburuka na bibi yako, na hiyo ndio sababu na ambayo najua Michael Paré utakuja kusaidia sisi ukipenda wana FBI. Tafadhali.
I see.
Aesi hawakuacha bibi yangu ye. Ona ni dahona. Nimepona. Siwezi tembea na clutches tena. Kana kwamba hawakuja kumwachilia bibi yangu. Avaya, unataka tufanye nini? Basha. Ndugu brother wapenzi watazamaji, yule mwana FBI director na jamaa wetu ukipenda Michael Paré wakakuja kuungana design kama hiyo mtazamaji, wakuingilia moja kwa moja hadi upande wa Northern America. Mwanzo upande wa Northern America ndiko mahali na ambapo magaidi ikiwemo jitu kwa jina la Carlos walikuja kuelekea shasha. Mazi, unaonaje venye na ambavyo umevaa kanguo kazuri? Sasa Carlos alimfahamisha mama na huyanza. Elewa, huo ni msemo na ambao ni wa Kijapanese wenye na maana na kupenda, na nikikuongelesha unaniangalia mazee. Cheki huo mkufu. Hizi ni do za mine. Nilibai na cheda zangu. Kwa hivyo nikikwambia kitu nafaa kunibongesha. Ulolo yae. Maskini wa Mungu, mama ni kulia tu design kama hiyo. Mamako jina la Maria ni kulia tu design kama hiyo mtazamaji. Mwanzo gaidi amemnoki Galia ama ukipenda Maria. Aki mimi ni bibi ya wenyewe. Wacha. Ona watata ni atata gilio jo. Gai, akiwezi ukasema hivyo. Hapana. Mazee nimekupenda. Na mimi kama ukipenda gaidi nikipenda ni deda. Ni deta Carlos ni deda ni deda. Sasa gaidi alimfahamisha, holera. Sina ubaya na wewe. Chenye tu na ambacho nataka kuona nyonyo. Akioni tabia mbaya. Hapana. Tateremsha vizuri. Teremsha. Gai, wacha tabia mbaya. Gaidi akamfahamisha, nimekuongoja kwa kitanda, wacha nione nyonyo. Oi, kuagira. Kuagira, kuagira, kuagira. Kisha
Come, let's go to bed.
come. Jose Maria Santos na kuongoja kwa kitanda. Tigolimo. Uyesa. Kumbe nako upande wa pili, ndugu brother wapenzi watazamaji, ukiona chopa ya kuingilia design kama hiyo, amini usiamini, ni jamaa tukipenda Michael Paré wakiwa na yule mwana FBI director wanakuingilia upande wa Northern America. Na sababu ya kukuingilia zenyewe hizi mtazamaji ni kukuja kumpata Santos ama ukipenda gaidi kwa jina la Billy Drago.
Sitting very well.
Oh yes. Haya, na kumbe hapa kuna kadriver na ambako kanakuwaga na perepere. We, mimi naitagwo Jogida. Na nini naita Jogida gutwarithia ngari ngoragwo ndi hatari. Haya, kumbe ni jamaa wetu anataka kupelekwa mahali na ambapo kuna ukipenda hoteli lenye na ambalo tukuja kutulia tulia kwa siku kadha wa kadha. Nako kwa jamani kujipigia debe. Unaona hapo upande wa Amerika. Niĩ magaidi yakora gũtirĩ kũndũ itoĩ. Najua kila mahali. Mkitaka kwenda kwa hoteli ya kifahari, mkitaka kwenda kwa hoteli ambayo sio kifahari, mkitaka kwenda kwa hoteli zote zote naweza nikawapeleka. Okay. Wacha mehemehe. Tiga mehemehe. Alright. Sasa walichukuliwa design kama hiyo, ndugu brother wapenzi watazamaji, wakakuja kuletwa kwa hoteli kama hili. Na unasikia ni mahali na ambapo watakuja kutulia kwa siku kadha wa kadha, bado wakimchunguza gaidi kwa jina la Billy Drago. Yes. Na kumbe wakati huo huo kufika Michael Paré kutazama, alimuona yule gaidi na ambaye alikuwa anaendesha gari.
Wakati na ambapo bibi yake alikuja na kutekwa nyara chiki wa anamkumbuka akiwa pale kwa airport na akamkumbuka vizuri tena zaidi ya ucio ni umwe ucio ni wa kerĩ. Jamaa kaandika na akaona hapo nimeona magaidi wawili. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa zaidi tena zaidi ya gaidi kwa jina la Carlos akuwe ara zenyewe hizi. Waona? Haya, kisha wakakuingilia upande wa ndani wakaenda kuchukua Roma. Lakini tena jamaa wetu, elewa, jamaa anatumia intelligence na ambayo ni ya hali ya juu. Kutazama upande wa Ritikando, alikuja kumuona yule manzi wa kigaidi Mithege Veti cha Mokamba wakiwa na mwenzake we tarahalia. Wale walikuwaga miongoni mwa watu na ambao walikuwaga pale kwa airport. Lakini jamaa anakumbuka vizuri tena zaidi, alimuonaga tu huyu yule jamaa, lakini mama hakumuona. Ndipo mwana FBI director alimfahamisha wakati na ambapo Carlos alikuja kuachiliwa, nilimuona pale kwa chopa. Sikiza.
What do you think Burns?
Aha.
The day I came from Florida to Athens with Carlos.
Yeah. Wakati Carlos alikuwa anawachiliwa na serikali, nilimuona pale kwa chopa. Na kwa hivyo pia yule mama ni miongoni mwa magaidi na ambao tunafaa kuwachunguza tena zaidi ya. Okay. Kana kwamba wako upande wa Northern America, avaya. Asiyo ndo no nginya tumuone. Haya, sasa walikuja kuchukua room design kama hiyo, lakini jamaa wetu ukipenda Michael Pare ako na hoja tena zaidi ya kumpata bibie. Mwanzo bibi yake alitekwa nyara na wale magaidi, na jamaa wetu ukipenda Michael Pare anawataka wale ukipenda magaidi chiki. Na kumbe kulingana na uchunguzi wa wana FBI inaaminika kwamba na kweti upande wa Northern America kuna island na ambayo eti wale magaidi huaga wanaishi. Asanta. Na kwa ile island huaga wanajifanya ni embassy ya upande wa Greece, lakini amini usiamini mtazamaji, haikuwagi embassy, inakuwaga territory ni za wale ukipenda magaidi. Haya.
With security.
I'm gonna call Italy. We've got a friend at the naval base in Palermo.
Aha.
Captain Steve Burns? I ain't seen him since SEALs training.
He's Vice Admiral now.
Oh yes. Na sasa wasikie yule mwana FBI director alikuja kumfahamisha jamaa wetu ukipenda Michael Pare. Baada ya siku kadha wa kadha watakuingilia kwa ile ukipenda mishoni. Lakini sasa Michael Pare, mtazamaji, elewa Michael Pare anampenda bibie tena zaidi ya. Na kwa hiyo sababu akamwacha mwana FBI director design kama hiyo na akamfahamisha timechomoka upande wa nje kwenda kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini amini usiamini mtazamaji, Michael Pare sababu ya kuchomoka anataka kufuata wale magaidi. Waona? Kisha na maana akuje kujua territory ni za wale ukipenda magaidi chiki. Wolole yaye. Sasa Mithege Veti cha Mokamba akiwa na chali yake kwenda kuchomoka, Michael Pare naye akajifanya, we, choo iko wapi? Ndĩrenda kũmĩa. We, room zote zinakuwaga self contained. Hapana, nataka kukunia kochoa nje. Ulele yaye. Kumbe naye Mithege Veti cha Mokamba na mwenzake Mithege Veti cha Mokamba wanachomoka design kama hiyo chiki. Na kumbe kuchomoka wakaitisha taxi, wakaamua kuhepa. Ama ukipenda wakaamua kuchomoka chiki. Kumbe ni jamaa wetu ukipenda Michael Pare kuona wanachomoka faster faster, Michael Pare akaamua kufuata fuata wale ukipenda agathe chiki. Aliamua kukuja kumfuata Mithege Veti cha Mokamba wakiwa na mwenzake. We ithe wadi yangu alikuingilia na eleo ndiye anakuwa ka driver ara zinywezi ka driver na ambako hakuna mahali na ambapo akajui. Okay, kaa ndani nikuonyeshe. Michael Pare akamfahamisha fuata hiyo gari nyeusi. Kumbe nao magaidi elewa sio wajinga. Magaidi kutazama upande wa reverse wakaona kuna watu na ambao wanawafuata, na kwa hiyo sababu wakakuja kumpigia gaidi kwa jina la Nicholas Muthoka. Nicholas Muthoka wakiwa na mwenzake wakuja kuzubaisha zubaisha jamaa tukipenda Michael Pare. Mwanzo walikuja kubaini Michael Pare anawafuatafuata Mithege Veti cha Mokamba chiki. Gaidi kwa jina la Nicholas Muthoka. Nicholas Muthoka ni kufuata kufuata chiki. Twende twende. Ulale yaye. We, na mbona unawafuata? Michael Pare akadai hao ni marafiki zangu na ndio sababu nawafuata. Ulale yaye. Kisha wakati huo huo naye gaidi kwa jina la Nicholas Muthoka, Nicholas Muthoka akakuingilia upande wa Rivasha. Twende twende. Salale. Sasa kadriver aliona we turagefuatwo, kuna mtu na ambaye anatufuata. Lakini sikia naye driver ni jitu kwa jina la Jimmy, ukipenda Jimmy Wambua.
Jimmy Wambua anapendaga kujichocha, akadai goja goja nikuonyeshe mimi ni kadiri, na ikifika ni upande wa kuendesha mimi kama Jimmy Wambua, ikibidi nikuhepa kumelia ni kumelia shasha. Jimmy Wambua na anapenda kujichocha mtazamaji, venye na ambavyo hujawahi ona. Jimmy Wambua, twende twende, anapita hadi kwa stairs. Ngoja kidogo, hii inaitagwo rafo ndithukaga. Twende twende. No magaidi wakina Nicholas Muthoka, ni kufuata kufuata. Twende twende, ngayoyo salalai. Lakini sasa Jimmy Wambua licha anapendaga kujichocha, Jimmy Wambua ameona ni guguthuka guku kuhana guthuka. Mwanzo venye na ambavyo magaidi wanafuata mtazamaji, wanafuata design moja ya kinyama chiki. Twende twende, salalai. Sasa sakafuni ushini mkongoni, ndugu brother wapenzi watazamaji, hizi ni za upande wa majanini, zitatupeleka wapi? Ni mahutini ukipenda. Twende twende, salalai. Upande wa mbele kuna Mugeki, lakini kadriver akafahamishwa pita nayo. Santa Jimmy Wambua, Jimmy Wambua shisha, Jimmy Wambua anasikia hata umelia, anatokwa na wazimu chiki. Twende twende, salalai. Ngayoyo. Jimmy Wambua, Jimmy Wambua, Jimmy Wambua ni kumeria kumeria. Naye Nicholas Muthoka nasikia hata mkamata anatokwa na wazimu. Rrrr, gari inafanya mwenyonyo, lakini bado jamaa tukipenda Nicholas Muthoka, Nicholas Muthoka wakafungiwa. Naye Jimmy Wambua ikiwemo jamaa tukipenda Michael Pare wakaumeria design kama hiyo. Lakini elewa, Jimmy Wambua hakuna kitu na ambacho hajuagi huku mitaani. Kwa hiyo sababu akakuja kumfahamisha jamaa wetu Michael Pare, unaona kule wenye ambao walikuwa wanatufuata wamechomoka kule chini, na hiyo inakuwa basement na ambayo mtu yeyote akikuingilia upande wa ndani huwaga harejei. Hapo ukiingia unaiaga dunia. Unakufa eh? Sasa jamaa wetu Michael Pare akadai, wewe Jimmy Wambua niongoje hapa, niingie upande wa chini and I promise nitarejea. Ngoja, mimi ni mzee wa kitambo no anaruona ananumenya. Kwa hiyo sababu kama unaenda chini, hata mimi Jimmy Wambua tunaenda na wewe. Ololo yai. Sasa Jimmy Wambua mtazamaji akadai, onani hata mimi wakati wa kitambo nilikuwa komando. Kia kajamaa kujichocha. Mimi nakumbuka tukipigana vita ya Mofefero. Ngoja usinishike. Mimi najua twende inda. Bas, mimi Jimmy Wambua leo nikuingira guku gikomando. Jamaa wetu akiruka design kama hiyo, naye Jimmy Wambua nikufuata. Okay. Retired Commando Jimmy Wambua. Goja goja bas. Inama inama inama. Okay. Yeye hata ndio anapeana ideas. Kumbe alikuja kupanga makaratasi design kama hiyo. Kasoja kwenda kufika kakashanga we. Niki gũkũ kisha fasta fasta Jimmy Wambua ni jamaa wetu Michael Pare upande wa ndani. Special Forces Commando. Shh, holera. Tulia. Haya, kasoja akatoa zile makaratasi na akarudi. Kisha elewa wameingia ndani ya moti na wakajifunika. Bas, hapa tunakuingilia ki Special Forces Commando. Kadriver akatazama na akaonwa, wewe unaweza ingia upande wa ndani. Cheki nao ujinga, nitoe toka. Bas, kumbe nao hawa masoja wa kuragi karati. Hakuna kitu tuna ambacho wanaona. Kisha rrr, Santa kikomando wewe. Ka stand by. Ka fiti, ka fiti, ka fiti. Rrr, mdogo mdogo. Na unakaa stand by ukarora. Sasa jamaa dai unakaa stand by unaingia unaangalia. Kuona jamaa ameangalia hata yeye akaangalia kwa gari. Maskini wa Mungu akiwa wote wawili. Au muri. Oi. We were expecting you. Tulijua tu mnatufuata. Maskini wa Mungu jamaa wetu Michael Pare na Jimmy Wambua wakakamatwa. Sasa Jimmy Wambua aliwekelewa mtazamaji. Oi, mimi hata sio Special Forces Commando, nilikuwa najifanya. Akaulizwa, je, na huyu mtu ni nani?
I just a driver.
Ya, mimi ni driver tu.
A taxi driver.
Taxi, madirie commando. Merema, merema tu we nduri commando mahure nie. Nyamaza. Tunafaa kumpiga hadi atuambie ukweli. Hapana, msameheni tu, nipigeni mimi, huyo ni driver. Ngoja kidogo. Wacha tumalizane na huyu.
Every face of your CIA, so there's no
Sasa jamaa wetu wakaanza kupiga pigwa mapicha design kama hiyo, na ni mapicha na ambazo zitatumwa upande wa States. Haya. Kisha wakaulizaje, na huyu driver tufanye naye kitu gani? Maskini wa Mungu Jimmy Wambua aliwekelewa marisasi. Jimmy Wambua pato marisasi Jimmy Wambua. Oi. Nilijifanya Special Forces Commando mimi Jimmy Wambua. Nimekufa ujeuri wangu. Maskini wa Mungu Jimmy Wambua akaiaga dunia. Yes, na jamaa wetu akachukuliwa moja kwa moja apelekwe kwa gaidi kwa jina la Carlos. Elewa, wanajiuliza je, itakuwaje huyu jamaa amechomoka upande wa United States of America akakuingilia upande wa Northern America na hakuna eti kitu na ambacho amekuingilia kufanya? Na licha na hivyo alikuwa anafuata magaidi wake Carlos. Sasa swali ni je, jamaa wetu ukipenda Michael Pare, who the hell is he? Mwanzo magaidi hawajai muona Michael Pare, sasa wanashangaje huyu jamaa ni nani? Elewa, kuna kuwaga na watu tofauti tofauti, mtazamaji. Kuna watu kama vile ukipenda Erastus Nzomo. Waona? Watu na ambao wanajifanyaga mapasta, watu kama vile Erastus Nzomo. Sasa wanashangaa jamaa wetu Michael Pare, kama sio mtu kama Erastus Nzomo, who the hell is he? Yes, sir. Sasa maskini Mungu jamaa wetu alichukuliwa akaletwa moja kwa moja hadi kwa Carlos. Kisha
Who is our guest and what do you know about him?
ya huyu mgeni na ambaye mmemleta ndiye nani? Lakini Carlos akafahamishwa huyu jamaa anakaa ni spy kuchomoka upande wa United States of America. Lakini makosa ni kwamba na kwa eti hatujui chenye ambacho jamaa anakifanya. Na tumejaribu kumhoji, amekataa kubonga na kutufahamisha ukweli wa mambo. Amekataa kubonga. Sasa jamaa wetu ukipenda Carlos akadai avaya achukuliwe apelekwe pale kwa interrogation room, mahali na ambapo atapigwa vita, atateswa hadi atadai ukweli wa mambo. Na kisha Carlos akadai wanakuwaga na spy upande wa United States of America akuje kupigiwa simu mtazamaji, na atumue picha za jamaa wetu ukipenda Michael Pare. Kisha na maana akuje kudai huyu gadhe ndiye mtu wa aina gani ukipenda. Right. Maskini Mungu jamaa wetu achukuliwe design kama hiyo apelekwe pale kwa ukipenda interrogation room. Waache naye mwana FBI director aende kuchomoka, akute kale ka driver hakayuko, na licha na hivyo imepita masaa kadha wa kadha hajamuona jamaa wetu Michael Pare. Kwa hiyo sababu alikuja kumuuliza jamaa kama huyu, avaya, kuna driver ambaye alikuwa anajulikana kama vile Jimmy Wambua. Umemuonako Jimmy Wambua?
I think he took my friend on my tour of the city. Getting a little worried because they haven't shown up since this morning.
I'm afraid I have bad news for you, mister.
Haya, lakini amini usiamini, Alfred Mweteli alikuja kumfahamishaje jamaa wetu ukipenda FBI director. Avaya, niko na bad news. Mwanzo driver ambaye unadai kwa jina la Nicholas Muthoka ama ukipenda Jimmy Wambua alipatikana leo hii akiwa ameiaga dunia. Sijui nani namba ilikuja kumwangamiza na sijui kwa nini aliangamizwa. Ka driver akafahamishwa nipeleke mahali na ambapo aliangamiziwa. Driver akadai never. No ungirehe icio mimi kama Nicholas Muthoka kuu no thiĩ no korwo ndikwendaga. Cheki naye gaidi. Gaidi akasikia okay. Maze maze kuna mtu na ambaye anaoga. Na maze maze jo lazima nikaone nyonyo. Gaidi akaamua kukuingilia mdogo mdogo. Anapendaga kujionea nyonyo. Arrrr. Akafunua. Mazi bado hajajua. Gai, nini na ambayo unafanya hapa? Goja. Kifua inaonyesha ni saa 6 kamili. Wololo yaye. Maze maze, kwani huwezi ukanipenda? Mimi kama Santos. Maze maze na kulaika. Maze chiki urembo. Unasemaga wakinze mwende unakosea juu. Wewe ndio manzi mrembo au wengine ni kutupa juu. Manze nishike. Nishike polepole, najua wewe ni bibi ya wenyewe. Lakini manzi faster faster alimgonga design kama hiyo. Na manzi akadai ukinigusa tena nitaruka nikufe. Gai gai, aki usiruke. Tafadhali jo usiruke, kuja my dear. Ukava my dear. Ukava nakupenda. Manzi hata sitakuumiza. Akina kuomba jo usijirushe. Ukikufa utaniacha na nani? Akiniwache nikufe. Nitaruka. Aki please usiruke. Magai ndagũthaitha, ndagũtandũkĩra nguo, Magai ndũkaruge. Usiruke tu. Maze maze jo, come tu tukae na wewe, sitakuomba tena.
Sitataka kuona nyonyo. Oi. Pole. Akipole. Njoo na mimi, njoo na mimi my dear. My dear na huyanza. Omuhana msale wange. Na huyanza. Tafadhali. Sasa gaidi alimuomba manzi hadi ikabidi manzi wetu atakuja kushuka shuka design kama hiyo chiki. Kumbe naye Alfred Mweteli alimleta jamaa wetu hadi kwa territory ni za wale magaidi. Akamwonyesha Korea, unaona pale kwa ile island. Ndiko mahali na ambapo Jimmy Wambua alipatikana akiwa ameiaga dunia. Na watu wote ambao huwaga wanateremka upande wa chini, hakuna mtu ambaye anarudigi araznyo hizi akiwa uhai. Lakini anabonga na ukipenda FBI director, hambongeshi, ni kuchungulia. Ni kuchungulia design kama hiyo chiki. Jamaa kaona yeye. Avaya, unataka kwenda upande wa chini yeye. We, mimi kama Alfred Mweteli, mimi kukufa siwezi nikakubali. Kwa hivyo bye. Tutaonana. Ah, we, Alfred Mweteli niogoje. Oh, niendire mukegu, wenda ukakufe peke yako. Bye, tutaonana siku ingine. Tutaonana baadaye. Okay. Jamaa tukipenda FBI director akaamua kuingilia upande wa chini design kama hiyo mtazamaji, aende akajiweje. Itakuwaje eti bin Adam anakuingilia upande wa chini anaiaga dunia? Kwani kuna mashaitura kai kwina ngoma. Na ni kuli kufika upande wa chini mtazamaji, akampata jamaa wetu Alfred ama ukipenda Jimmy Wambua ameiaga. Jimmy Wambua mtazamaji ameiaga dunia design kama hiyo chiki. Yes. Naye Ela, ela.
There is something very interesting just came.
Read it aloud, Everybody, pay attention.
Alright. Hitilafu kiasi. Alright. Na jamaa wetu.
There are Krotowski, wounded in Athens airport when American International Flight 65 was hijacked. His wife, Mercy Krotowski.
Alright. Sasa ripoti zilikuja kufika mtazamaji kumhusu jamaa wetu Michael Pare. Gaidi akadai, I knew it.
It was you.
I knew it was you. Juu venye tu na ambavyo nilikutazama, niliona hakuna mahali na ambapo tushaipatana. Lakini sikuwa nakumbuka ni wapi. Umekuja kufanya kitu gani? What the hell brought you over here?
Perhaps Mr. Katinsky. Speak up. Speak up, for fucking America.
Yeah, Nyang'au ongea. Ongea na useme sababu ya kukuingilia razinyo hizi. Lakini maskini Mungu jamaa wetu kipenda Michael Pare. Michael Pare mtazamaji alikata Abaden Katen kubonga. Waona? Alikata Abaden Katena ni kubonga na wale magaidi chiki. Right. Lakini kubwa wakati huo huo ukimwona jua kuingilia design kama hiyo, amini usiamini yule ukipenda mona FBI director shasha. Kutazama akaona hapa kuna kasoja. Kasoja. Uko na pesa? Sina. Jamaa wetu akachukua mashilingi ya Bob Bob kisha kasoja. Watebia chiki kasoja. Icio ni ciakwa. Inda kufanya ng'au. Unaangalia kuna pesa na ambazo umetupa. Pumbavu. Right. Kisha jamaa wetu faster faster ni akujukuruka ili ukipenda fenza akuingilia upande wa dhini kisha na maana ukafanya ng'au kisha Santa. Bongo design kama hiyo mwingine kukuingilia pata weka kando bunduki kisha na maana Santa. We, anajulikana kama vile ukipenda FBI director Salalai, na bado azidi kukuingilia upande wa dhini mdogo mdogo. Taratibu tena zaidi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, mwanzo anataka kujua je, itakuwaje eti mtu anakuingilia kwa hii island anaiaga dunia kana kwamba hakuna majini. Itakuwaje bin Adam akuingilia hapa ayage dunia? Akachukua bot design kama hiyo mtazamaji, akaamua kutambaruka na ile ukipenda bota. Yes, yule ukipenda mona FBI director.
I know this type.
Right. Haya. Sasa Mtazamaji ushike, magaidi washajua ripoti zote kumuhusu jamaa wetu kipenda Michael Paré. Na wakajua Michael Paré wakati wa kitambo alikuwaga Special Forces retired commando, na this time round anafanya kazi na wana FBI. Asanta. Kwa hiyo sababu gaidi kwa jina la Carlos akadaije, tuende turekodi tukimtesa jamaa wetu ukipenda Michael Paré, kisha zile picha zitumwe moja kwa moja zipelekwe upande wa state, kisha serikali ya state ikuje kulazimishwa itoe pesa mingi tena zaidi ya kana kwamba unamtaka mwanajeshi wao akiwa uhai mazee. Right. Angalia Soroma ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo waliamua kukuja kumtesa tesa bibi yake Michael Paré, na unachiki gaidi ana record. Waona? Gaidi ana rekodi design kama hiyo wakimtesa tesa bibi yake ukipenda Michael Paré. Arrrr. Bado zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku shosho, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Sasa jamaa tukipenda FBI director alikuingilia kutazama kana kwamba atakuja kumuona jamaa tukipenda Michael Paré. Arrrr. Mdogo mdogo taratibu tena zaidi FBI director, na nyakati ya ni za usiku usiku shosho, nyakati zikiwa ni za usiku usiku, mtazamaji, jamaa wetu ukipenda FBI director akaamua kukuingilia design kama hiyo mdogo mdogo. Rrrr. Yes. Na kumbe pia huyu mwana FBI director wakati wa kitambo alikuwaga Special Forces Commando, this time round akifanya kazi na wana FBI's Federal Bureau of Investigation. Rrrr. Naye maskini Mungu jamaa wetu Michael Paré amepigwa shock. Rrrr. Oh, itolewa malaria. Lakini fasta fasta naye manzi akaona avaya jo magaidi wametamburuka. Maskini Mungu bibi yake Michael Paré akajua ona Ngai ateithagia witeithĩtie. Hata Mungu huwaga anasaidia mwenye na ambaye amejisaidia. Kwa hiyo sababu manzi akaamua kuumiria mdogo mdogo taratibu tena zaidi, bibi yake Michael Paré akaamua kuhepa. Rrrr. Na hapa anajua kuna mahali na ambapo kuna kuwaga na mabunduki. Kwa hiyo sababu manzi akaamua kutafuta kabunduki kadogo na akapata hii. Hapa kuna bunduki aina ya revolver, lakini makosa ni kwamba nakueti mtazamaji, manzi hajui kutumia bunduki, lakini anataka bunduki. Waona? Haya, bado ni kumtesa tesa jamaa tukipenda Michael Paré. Magaidi wakaamua kurudi upande wa ndani, mahali na ambapo alipo Maria, bibi yake Michael Paré. Na kisha ile kamkoda namba walikuja kurekoda ichukuliwe moja kwa moja itumwe kwa United States of America Embassy. Arrrr. Naye manzi wetu Maria mdogo mdogo taratibu tena zaidi Maria salalai na uchunge muzi unachiki magaidi gaidi zaidi gaidi kwa jina la Carlos wanakuingilia shosho. Arrrr. Mdogo mdogo tena zaidi mazi wetu ukipenda Maria chiki. Arrrr. Na bado ni kwenye zile nyakati za usiku usiku shosho. Sasa manzi alikuja kufungua dirisha akaona chini ni mbali, lakini licha ya kwamba chini ni mbali, manzi anaweza akatumia hii dirisha achomoke kwa hiyo dirisha na ambayo amekuingilia nayo, akuingilia kwa dirisha ya pili. Waona? Nao magaidi mdogo mdogo wanarudi ni pale kwa Ruma. Rrrr. Manzi wetu Maria. Na chini ni mbali tena zaidi ya chini, ndugu brother wapenzi watazamaji, ni mbali tena zaidi. Kisha manzi, ai, na one step mistake mtazamaji, utagonga chini pajichore kamutu. Sasa magaidi kufika geko genako, ameenda wapi? Manzi ameenda wapi? Mwenye namba ametoka na wazimu ni jamaa tukipenda Carlos. Ni gaidi kwa jina la Carlos. Mwanzo Carlos anampenda Maria. Licha ya kwamba na kweti Maria ni bibi ya wenyewe, gaidi anampenda Maria shasha. Naye manzi mdogo mdogo taratibu tena zaidi, maskini Mungu manzi wetu anajaribu kukuingilia kwa dirisha la pili chiki, na one step mistake hapa utagonga chini pajichore kamutu. Manzi akatumia hiyo dirisha akakuingilia hadi kwa dirisha ya pili. Waona? Ni wakati na ambapo Carlos anafika. Maria, uko wapi my dear? Lakini Maria shachomoka akakuingilia upande wa pili chiki.
That was a
Mdogo mdogo, taratibu tena zaidi. Manzi akaruka design kama hiyo na akajificha. Waona? Kisha masoja wakapita. Sasa manzi alikuingilia mahali na ambapo Rafael Mwetu alipo. Kumbe ni wakati na ambapo Rafael Mwetu anajiandaa kwenda kutengeneza kipindi kwa jina la Wa Mukata Mukamba. Wa Mukata Mukamba ni wakati na ambapo anasoma gazeti ya venye na ambavyo ataenda kutafsiri na Kikamba. Waona? Rafael Mwetu ako busy. Rafael hakuna kitu na ambacho anasikia. Rafael Mwetu ufunguo manzi akachukua pole pole tu. Naye Rafael Mwetu ni kusoma tu gazeti. Mimi kama Rafael Mwetu lazima nikatengeneze kipindi cha Wa Mukata. Olole yaye. Na manzi akaiba ufunguo. Kisha pole pole manzi akafungua mlango, na bado Rafael Mwetu hajajua manzi ameiba ufunguo na hajajua manzi anafungua mlango. Ni kusoma tu gazeti. Wa Mukata Mukamba lazima akatafsiria Wakamba kwa Kieni TV. Rafael Mwetu augure wakati ambapo Rafael anagutudu. Gai, ulifika saa ngapi? Urori au. Rafael Mwetu, fanya hivi pole pole vinye na ambavyo ulivyo, uchukue funguo uende ufungulie chali yangu faster. Okay, mimi kama Rafael Mwetu sina ubaya. Sasa Rafael Mwetu akawacha kusoma gazeti, akaenda kufungulia jamaa wetu. Kisha maskini Mungu Rafael Mwetu akawekelewa moja. Oi. Rafael Mwetu akawachwa hali mahututi. Bash, naye manzi faster faster akaanza kumuita Michael Pare, my dear. My dear, amuka. Manzi faster faster akachukua maji. Amuka. Awe goja, nilale lale kidogo. Amuka. Sasa jamaa alimfahamisha manzi, hepa.
Go away.
Go away Maria. Lakini manzi alimfahamisha niko na ufunguo. Jamaa akamfahamisha faster faster, tumia ufunguo unifungulie manzi. Lakini manzi kwenda kumfungulia jamaa wetu, punde si punde kuka kuingilia gaidi. We, nani na ambaye ameangamiza Rafael Mwetu? Manzi kupiga marisasi, bunduki haina risasi. Woi. Bunduki ina marisasi eh. Leo umekuja kuniokolea eh. Okay, gaidi tuwe. Tuwe gaidi. Lakini faster faster. Jamaa wetu Michael Pare. Michael Pare. He is a retired Special Forces Commando. Na faster faster akakabidhiana na yule gaidi na akamfahamisha manzi ni kitu narua narua. Unifungue tumili Hamza Kibera Makadara Jogorodi moja kwa moja. Basha. Wapenzi watazamaji, manzi akamfungua jamaa wetu design kama hiyo. Kisha kale kagaidi na mpaka kalikuingilia, tutaidhishi. Tusaidie manguo zenye na ambazo bonangu atavalia. Faster faster walimchomoa manguo design kama hiyo mtazamaji. Jamaa wetu Michael Pare akuja ni kuvalia zile manguo chiki. Rrrr. Mdogo mdogo. Yes, akatazama upande wa nje akaona kuna security mbaya mbovu. Na ile security mtazamaji itakuwa ni urahisi kuonekana jamaa wetu Michael Pare. Mwanzo kuna stima. Na ili waweze kuchomoka, Michael Pare akadai lazima wakuje kuzimazima zile ukipenda stima zikiwa zote. We my dear, hiyo ina marisasi, shika hii. Thegio basha. Manzi akapatiwa bunduki aina ni ya machine gana. Rrr. Nao magaidi bado hawajamuona Maria. Bado magaidi hawajamuona Maria. Okay? Hiyo kaseta ipelekwe moja kwa moja hadi upande wa steta. Basha, neje mtu Michael Pare akakuingilia mahali na ambapo kuna fuse, akaiba fuse zote. Waona? Na kuchomoa zile mafuse, stima zote na ambazo zilikuwa gari zenye hizi zote stima zikazimazima design kama hiyo. Waona? Na kisha na maana wakiwa na bibi kwa jina la Maria wakuja ni kuumeri umeri shasha. We gaidi, kukoaje? Mkubwa kuko fiti lakini sioni vizuri. Tindrona wega kura karati. Lakini sasa gaidi aligwira akamfahamishaje mwenzake avaya, nenda ukaangalia nini na ambayo imefanyikia stima. Mwanzo stima haiwezi kapotea design kama hiyo. Huko thitima itioraga. Oh yes. Naye jamaa wetu Michael Pare wakiwa na bibie ni mdogo mdogo. Rrrr. Tutapita wapi? Jamaa akamfahamisha pale kuna magaidi wanne, ashidrahe toka nao faster. Akachukua tule tu detonators ama ukipenda tu fuse. We, Kaikuraura mbura ya andũ ũmũthĩ. Lakini fasta fasta, haraka kama umeme, jamaa wetu kipenda Michael Pare. Wawili. Oya. Oya, twende. Jamaa wetu Michael Pare. Akapita nao design kama hiyo na akamfahamisha bibie nikuumirie riu. Nituumirie.
Nick, what the hell happened?
Kumbe naye Nicholas Muthoka kagaidi. Okay, nataka uwashe generator, lakini wakati huo huo nikaangalie stima nione nini ambayo imefanyikia stima. Haya, Nicholas Muthoka akaamua kwenda kutazama stima na nao magaidi ni silent killing. Jamaa wetu Michael Pare ni silent killing. Naye manzi apande hadi upande wa juu. Sasa jamaa wetu Michael Pare akamfahamisha hapa kuna waya, tunaswing na hii waya hadi tufike upande wa nje. Uweke bunduki design. Tutafanyaje chali yangu? Jamaa kamuonyesha, unachukua bunduki unawekelea kwa hii waya, una swing na waya na usiachilie bunduki kabla haujasikia miguu imeguza chini. Waigirire ũguo, ushikilie pole pole hadi upande wa pili. Haya, Mazi akachukua bunduki. Okay, chali yangu nirushe. Umeshika vizuri my dear. Na usitense. Uswing pole pole hadi uguze chini. Manzi karusho design kama hiyo. Aswing hadi upande wa pili chiki. Na jamaa tukipenda Michael Pare. Michael Pare ni kitu na ambacho wamezoea. Hadi upande wa pili Michael Pare. Waona? Na sasa wamebakisha tu fence moja mtazamaji, wakiruka ile fence watakuwa wamechomoka kwa territory za magaidi. Lakini sasa makosa ni kwamba na kweti, licha ya kwamba na kwetu watakuwa wamechomoka kwa territory za magaidi, ili uchomoke kwa island lazima utumie boat. Watapata wapi bota? Ngoja tuone shosho. Mwanzo sasa naye Nicholas Muthoka alikuingilia kaona, wira wa ngoma. Nani mwenye namba amechomoa hizi fuse? Kumbe wanakuwa na fuse za backup. Akachukua fuse zingine akaanza kurejesha Nicholas Muthoka. Itabidi muchunga Michael Pare. Mwanzo kuna chiki Nicholas Muthoka ameanza kurudisha zile ukipenda mafuse. Wololo yaye. Angalia sura baba ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo Nicholas Muthoka ameanza kurudisha fuse. Lakini kwa bahati yake Mwenyezi Mungu wakakuwa wamechomoka jamaa wetu ukipenda Michael Pare na bibie Maria. Kai, my dear, tumehepa. Jamaa kadai ndio. Huko ni tuumelia. Sasa chenye tuna ambacho kimebakia ni tuibe tu bot moja tu, tutamburuke na lile bot. Wache jamaa jifika akaona, ay ay ay, Rafael mwetu. Kai, ge, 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 ge. The American has escaped. Sasa alimpigia fasta fasta gaidi akamfahamisha, sikiza.
Yes.
The American escaped.
Yeah, the American escaped. Atiora. Lakini sasa gaidi kwa jina la Carlos akadai hakuna venye na ambavyo Michael Pare amechomoka ardhi hizi, mwanzo lazima atahitaji bota. Na kwa hiyo sababu mtumetuma gaidi upande wa nje mahali na ambapo zile boti zilipo. Hakuna mahali na ambapo unaweza enda. Bila bot hauwezi ukachomoka kwa hii island. Lazima watahitaji bot. Waona? Lazima watahitaji bot. Yes, sir. Na jamaa wetu Michael Pare, my dear, mũndũ onaga yateithagia wĩteithĩtie tumerie shisha. Faster faster wakaona kuna bot. Maskini wa Mungu kuingia ndani ya lile bot. Wakati huo huo stima ikawashwa. O uguo muri. Murite munoi nyang'ao. Leta bunduki. Lakini gaidi kwenda kumwangamiza jamaa wetu Michael Pare akafahamishwa na Carlos. We need him alive. Ili serikali ya United States of America itupatie pesa na ambazo tunataka. We want the American alive. Dogo, hakuna mahali na ambapo unaweza enda. You are in an island. Na hakuna mahali na ambapo unaweza enda. Weka bunduki chini ama tutakumiminia marisasi tukutambarize. Lakini manzi wake Michael Pare akamfahamisha, wewe tu ndio ambaye wanaweza angamiza. Gaidi hawezi kukubali ni yage dunia. He is in love with me.
What about you, Marcy, huh?
He's not gonna hurt me. He's in love with me.
Yeah, he is in love with me. Jaribu venye ambavyo inaweza chali yangu uhepe.
Sasa Michael Pare alianza kusonga upande wa nyuma, kisha fasta fasta akaruka pale kwa maji chiki. Rrrr, twende twende. Gaidi nao wanapiga marisasi, lakini jamaa wetu ni highly trained personnel. Kwa hiyo sababu Michael Pare ashaumelia. Ashaumelia mtazamaji. Kisha maskini wa Mungu maziwa tu Maria achukuliwa na Carlos, gaidi kwa jina lake original Billy Drago. Billy Drago ndilo jina lake original.
To the house, but do not say a word about this to anybody.
Na kisha akadai ile tape ambayo alikuja kurekod ichukuliwe moja kwa moja ipelekwe kwa embassy na washurutishe serikali, wanataka pesa mingi tena zaidi ya na mwenye namba itakuja kuhusika kupeleka ile kupenda tepa itakuwa ni huyu manzi kwa jina la Mitha Giveti cha Mokamba, aipeleke moja kwa moja hadi kwa embassy ya upande wa state. Oh yes.
Know that. I trust you. So good luck and have a safe journey.
Safe journey and good luck. Huh. Okay. Naye maskini wa Mungu mazi wetu Maria achukuliwe moja kwa moja arudishwe kwa gaidi kwa jina la Carlos. Elewa Carlos mtazamaji amemnoki Maria. Na ndo unachiki hawezi kukubali jambo lolote likuje kumfanyikia Maria. Mwanzo licha kwamba na kweti Maria alimfahamisha ni bibi ya wenyewe, gaidi anamtaka Maria chiki. Kumbe nao magaidi walijifanya wajanja, wanampatia jamaa wetu lift. Negera hii lift, nipe lift. Mwanzo wala zinyo hizi kuna kuwaga na mogeki. Waona? Wakampa jamaa wetu lifted design kama hiyo, akatamburushwa, akachomolewa moja kwa moja kuchomoka kwa territory zake, ukipenda sant ama ukipenda gaidi kwa jina la Billy Drago. Wa jamaa wetu Michael Pare, Michael Pare the retired Special Forces Commando, this time round akifanya kazi na wana FBI za. Kumbe sasa alikuja kupiga benzi design kama hiyo. Maskini Mungu jamaa wetu Michael Pare baada ni kupatiwa lifta alipiga benzi design kama hiyo, akachomoka ni kwa ile ukipenda ziwa. Alright. Na this time round anataka kwenda kumtafuta yule ukipenda mwana FBI director, waungane na yule mwana FBI director warudi kwa territory zake ukipenda Carlos. Mwanzo jamaa wetu wanaapa bibi hanunuliwagwi kwa soko, na bibie lazima magaidi watakuja kumpa bibie. Sasa maskini wa Mungu naye FBI director baada ya kumkosa jamaa tukipenda Michael Pare alikuingilia kuchukua zile ukipenda passport zenye na ambazo walikuwa wamekuingilia nazo upande wa Northern America. Lakini hapa ako na imani, akadaije hiyo moja nitaiwacha razinyo hizi mwanzo, najua rafiki yangu lazima atarejea. Haya, naye FBI director akaamua kuchomoka moja kwa moja akuingilie kwa embassy ya United States of America upande wa Northern America. Waona? Kisha na maana akuje kuomba usaidizi wa wale ukipenda wana Special Forces Commando wa kuingilia moja kwa moja hadi kwa territory zake Carlos. Mwanzo FBI director anataka kumaliza Carlos once and for all. Anataka kukuja kumaliza gaidi kwa jina la Carlos mara moja na ya mwisho ukipenda. Haya, alikuingilia design kama hiyo akadaije, nataka kubonga na ukipenda.
I hope you take us looking.
Alright. Haya, kumbe naye jamaa wetu Michael pale alikuingilia na akachukua passport, akaamua pia kukuingilia pale kwa embassy ya States. Juu bibi hanunuliwagwo kwa soko mtazamaji. Haya, naye FBI director akafahamishwaje avaya. Kuna tip ambayo imeletwa ya maskini wa Mungu rafiki yako akifanyiwa madhambi na wale magaidi. Na wale magaidi wamedai wanataka pesa mingi tena zaidi ya, na ni pesa na ambazo serikali ya United States of America haiwezi kawapatia. Na kuna umoja na ambao unajulikana kama vile UN, the United Nations. Na hakuna venye ambavyo serikali ya States inaweza ikatuma masoja wakasaidia rafiki yako nani. Tafadhali. Chenye tu ambacho unafaa kukifanya, wewe rudi tu mahali na ambapo ulikuwa umechomoka, kubali he is gone, na hakuna venye ambavyo unaweza kuja kumuokolea. Lakini jamaa wetu FBI director alidai never. Siwezi nikakubali rafiki yangu apotelee upande wa Northern America. Avaya, tulikuwa tumekuingilia naye upande wa Northern America, na kwa hiyo sababu lazima mtanipa masoja na ambao nitakuingilia nao kwa gaidi kwa jina la Carlos. Lakini punde si punde walisikia simu inapigwa, na wanaamini jamaa wetu utaangamizwa na wale magaidi. Lakini punde si punde yule gadhi ndiye ambaye alishtuka, Cornell ndiye ambaye alishtuka. Sikiza.
I don't believe it.
Aha.
Brad?
Where are you?
Where are you? Itakuwaje umerejea hadi ara zenye hizi? Wache jamaa tazama. You son of a ngui. Umewezaje kuwepo kwa territory zake Santos? Jamaa kadai juu mimi ni Special Forces Commando. Wira wa ngoma. Ina maana umeweza kuhepa.
Just arrived from the Pentagon. Secure.
Sasa yule Colonel aliwafahamisha kana kwamba jamaa wetu Michael Paré amehepa, hamfai kumfikiria kumhusu Carlos. Chenye tuna ambacho mnafaa kukifanya ni mudili na venye ambavyo mtachomoka upande wa Northern America, mrudi kwa territory zenyu mahali na ambapo mlikuwa mmechomoka.
Covert operation will soon open use my SEALs, the SDB mini-sats. Go in and...
Yeah. Mrudi tu mahali na ambapo mlikuwa mmechomoka. Lakini jamaa wetu Michael Paré kadai never. Bibi yangu amekamatwa na gaidi na siwezi nikawacha bibi yangu. Sikiza.
Shit. What's the matter? Isn't that what you wanted? Isn't that what you came to me for?
Yeah. Hakuna lingine na ambalo mnalitaka kuchomoka kwa yule gaidi. Lakini mwenzetu akafahamishwa avaya. Kuchomoka ndio tunaweza chomoka, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho hatuwezi tukafanya. Siwezi nikamwacha bibi yangu upande wa Northern America.
The president got a letter and some film showing Brad being...
Yeah, rais hawezi akakubali muchomoke hata zinyo hizi na wana commandos. Na hata nikipigia ukipenda president simu nimfahamishe mwachiliwa na wale magaidi, hawezi akakubali murudi upande wa Northern America. Avaya. Chomokeni hata zinyo hizi munende. Jamaa kadai.
Back?
Yeah, I'm going back to get my wife.
How? I'll swim if I have to.
Yeah. Narudi niende nikachukue bibi yangu. Jamaa kafahamishwa kuna sheria ambazo huwaga tunafuata. Jamaa kadai hapana. We do not do things by the book. We do things because they are good. It is our slogan. Sisi kama wana Special Forces Commando hatufanyagi juu kuna sheria ambayo imeandikwa. Tunafanyaga mambo na ambayo tunaona ni mazuri. Na chenye na ambacho tunaona ni kizuri ni kurudi upande wa ndani.
No, he's not. He didn't come here and you didn't see him. It's just you and me. Unless we'll get your mini-subs and your boys and finish this job.
Admiral, remember how we fucked up Iran, Guatemala? You were at the Bay of Pigs. We're SEALs. We don't do things by the book. We do it because it's right.
Yeah. We don't do things by the book. We do things because they are right. Tunafanyaga mambo, hatufanyi mambo kwa sababu sheria imeandikwa. Tunafanyaga mambo kwa sababu mambo ni mazuri. Na chenye na ambacho tunaona ni kizuri ni kurudi kuokolea bibi yangu. Huenda mtupe usaidizi wa wana Special Forces Commando ama mkose kutupa usaidizi, lazima turudi kwa territory zake Carlos. Huh. Yenyewe Cornel alikosa otherwise, akawafahamishaje? Nitawapatia masoja kadha wa kadha. Wabe basha duku brother, wapenzi watazamaji, watakuja kupatiwa usaidizi wa wana Marines. Wale wana Marines wakuja kuwachukua moja kwa moja wawapeleke hadi kwa territory za kigaidi kwa jina la Carlos Jose Maria Carlos, jina lake original Billy Drago Basha. Na kwa hiyo sababu walianza kujiandaa design kama hiyo. Waona? Na ushike mtazamaji, hii ni mishoni na ambayo hata rais wa States hafai kujua. Waona? Mwanzo kuna uelewano mzuri tena zaidi baina ya nchi, na kwa hiyo sababu hawawezi wakataka kukuja kublow cover ijulikana masoja kuchomoka upande wa States ndio na ambao walikuingilia upande wa Northern America kudila na gaidi kwa jina la Carlos Basha, na kumbe wanakuingilia na ukipenda mabota na ambazo zinajulikana kama vile ukipenda saba Marinza. Mdogo mdogo taratibu tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji, jamaa wetu ukipenda Michael Paré, FBI director, ikiwemo wana Special Forces Commandos kadha wa kadha. Mdogo mdogo uyesa. Sasa kufika hapa kuna Mogeki. Elewa hapa kuna kuwaga na baria na lazima wakuje kutuvuka ile ukipenda baria. Kwa hiyo sababu waliamua kukuja kukatakata zile ukipenda mawaya waya chiki. Wana Special Forces Commandos ikiwemo jamaa wetu Michael Paré waliamua kukuja kukatakata zile waya. Lakini hapa kuna kasojana ambako kalitazama kakaona, ai we, zile ni pumzi za samaki. Oya kujira mothe thamaki irahuhiria haha. Samaki zinapumulia hapa. Elewa ni bubbles na ambazo zinatengenezwa na jamaa wetu kipenda Michael Paré. Ai, Kale kasoja kakadai, "I am a fisherman, lakini sijaiona samaki ikitoa bubbles kama hizi. Sikiza."
You stupid. أهبل.
No, I'm a fisherman, Captain. I know bubbles that come from fish. This bubble don't come from fish, they come from men.
Yeah. Hizi bubbles hazichomokagi kwa samaki. Hawa ni binadamu wako huko upande wa chini. Ah, mangĩkorwo maumĩte kũ? Okay. Wacha nilipue moja tuone kama kuna watu. Rrr. Kulipua kwa bahati wakawa wamechomoka. Waona? Wakawa wamefaulu kuchomoka. Design kama hiyo chiki. Ndaigua ki? Ngoja kidogo. Akatazama akaona Maria bado hajalala. Gaidi akamuuliza, "Are you thinking about him?"
You are like a stubborn child.
Aki wewe ni mubaya. Lakini wakati huo huo na jamaa wetu Michael Paré, ikiwemo wale ukipenda wana Special Forces Commandos wanakuingilia design kama hiyo chiki. Rrr. Jamaa wetu Michael Paré. Rrr. Twende twende salalai, na inafaa kuwa ni mishoni ya madakika kadha wa kadha wakuwa wamedeal na gaidi kwa jina la Carlos. Rrr. Kisha na maana wakaamua kutumia darba. Rrr. Moja, mbili, tatu, ni kuwahesabu wale masoja wote na ambao magaidi wote na ambao wako pale kwa ukipenda kwa zile territory za. Rrr. Yes, magaidi sio wengi, hawa ni watu wa kupita nao baada ni madakika kadha wa kadha, na bado kwa control center wanafahamishwa itabidi mkuje kufanya kitu na runarua kabla haijafika nyakati za usubuhi usubuhi. Mwanzo hii ni mishoni na ambayo haifai kujulikana na mtu yeyote mazee. Rrr. Twende twende. Wana Special Forces Commandos wakiongozwa na jamaa wetu kipenda Michael Paré, the retired Special Forces Commando. Rrr. Hapo akakuja kupata kuna waya maisha faster faster, wakapita na ile waya maisha design kama hiyo chiki. Sasa wako ndani mtazamaji ya territory zake Carlos. Waona? Wako ndani mtazamaji ya territory zake gaidi kwa jina la Carlos. Lakini sasa wakafahamishwaje na jamaa wetu ukipenda FBI director? Hatufai ku open fire hapa, tunafaa kudili na wale magaidi ikiwa ni kwa design moja taratibu tena zaidi ya silent killing, kuwaua bila kuchomoa masauti yeyote mazee. Arr. Sasa ni kupita na wale magaidi mtazamaji bila ya kuchomoa masauti. Waona? Arr. Na magaidi wako standby. Magaidi wako standby mbaya mbovu. Arr. Na bado pale kwa control center unacheki mtazamaji, wanafahamishwa muda bado unayoyoma. The clock is ticking. The clock is ticking. Arr. Na jamaa wetu Michael Paré, ikiwemo FBI director. Arr. Wakatupa kamba upande wa ndani. Sasa ni kuteremka tu ili ukipenda fence. Wakifika upande wa chini watakuwa ndani ya basement. Elewa Michael Paré anajua hizi basement. Mwanzo ukumbuke alihepa kuchomoka kwa hizi territory. Kwa hiyo sababu Michael Paré anajua kila kitu. Arr, mdogo mdogo salalai. Yes. Kinuthia. Ndio yule Kinuthia. Ni kukunia na kunia. Kinuthia na mwaniki kimuhu. Ni kupita nao faster faster, kisha sinyinyi ambayo iko na stima wanakabidhiana na stima mbaya mbovu. Yesha, wanaweka insulator kisha wanakata ile fence design kama hiyo chiki. Megeki zote ambazo zilikuwa gari zenye hizi wakakuja wakiwa mpita nazo chiki. Mdogo mdogo taratibu tena zaidi. Hapa kuna wawili. We Njoroge Kimuhu, Njoroge Kimuhu. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. We Njoroge Kimuhu, ni nini baya? Uroria niki kiuru handu wethe niki kiuru nyang'au kufa. Na bado fasta fasta wakuingilia hadi upande wa ndani chiki. Wakakuingilia kwa territory zake gaidi. We Fatuma nyongwa. Oi, wacha gaidi kufanya ng'ao. Unalalaje kwa kazi nani? Unalala kwa kazi. Ai, lakini gaidi anaiguira. It is so silent. Niki gwakira ũguo? Niki gwakira ũguo? Gaidi anai hapana. Kisha stima zikapo o ũrĩa ciorire. Venye tu zilipotea. Gaidi akadai they are here and I know it. We Njoroge. Gaidi kujaribu kuitana, hakuna mtu na ambaye anaitika. Gaidi akajua they are here. Megoko. Washafika mazee. Basha. Sasa fasta fasta akakuja kuwapiga magaidi wake ukipenda wakina Nicholas Muthoka, akawafahamisha kwamba na kueti ni gudhauku ni kubaya ukipenda. Twende twende. Akakuja kuwafahamisha ni kubaya tena zaidi ya na jamaa tukipenda Michael Pare wakakuja kupatiana ukipenda direction, utapita hiyo, nitapita hiyo, nitapita hiyo ingine. Gaidi akawafahamisha it is so silent.
Carlos?
He is back.
I bet he's not alone.
He was in the SEALs. This is the American commandos, no?
Yeah. It is so silent na kukuwa kumenyamaza design kama hiyo, najuaga ni kubaya. Lazima wamekuja. Nataka muwatambalize wao wote. Muwe wote mbaya mbovu. Kumbe nao wana Special Forces Commando wakikuingilia bado wanategatega makombora. Ina ni ya C4 kwa territory zake Carlos. Asante tena zaidi ya Yesha. Na gaidi kawafahamisha sasa hapa ni kudhauku, na kwa hiyo sababu hawa watu wote ambao wamekuingilia mu make sure mumewatambaliza. Mumorage othe.
Send some men to your report.
Oh yes. Kisha Nicholas Muthoka akafahamishwa kama kawaida, ende ukaangalie stima nini mbaya na stima, kisha wewe uende ukaangalie huyo manzi, na akileta shida kill her, umtambarize. Manzi ukigaidi kwenda kukuingilia aliwekelewa marisasi. Manzi wa kigaidi. Naona chiki Carlos amemfahamisha Nicholas Muthoka, abaya, nenda ukaangalie stima, nenda urudishe stima. Okay? Nicholas Muthoka akaamua kwenda kuangalia stima. Manzi kufungua mlango, fanya ngao. Ulele yae. Manzi alipigwa marisasi mengi tena zaidi ya manzi akatambalizwa no magaidi wanapiga mlango marisasi. Elewa magaidi ni magaidi tu. Badala wapige binadamu marisasi. My dear, lakini nilikuwa nakupenda. Lakini mimi mithege cha Mokamba. Tutaonana baadaye. Oi. Manzi wa kigaidi akaiaga dunia. Naye jamaa wetu ukipenda FBI director the Captain Mashiringi, anajulikana kama vile Captain Mashiringi. Leo anajuaga magaidi wote wanakuaga Wagikuyu, na kama kawaida ya Wagikuyu akisikia shilingi imeanguka, hata kama hakuwa na shilingi inakuaga yake papo hapo. Waona? Captain Mashiringi akachukua shilingi mbili, kaishuma ciakwa kufa nyang'au, ulikuwa na shilingi mbili wewe, kufa ngui kora kabisa ate ciuma ciaku. Sasa kale kasoja kanaona hapana, ai ndogo munene, hapana, hizi bubbles kwa nini zimewacha? Umelipua samaki ikienda wapi? Kama kweli kulikuwa na samaki imeenda wapi? Yathiko. Hebu lipua tena. Winama. Jamaa kafahamisho ndio lipua. Lipua tuone kama kuna kitu itakufa. Sasa gaidi alilipua. Carlos akadaije, they are everywhere. Sikiza. Gaidi akalipua design kama hiyo. Carlos akadai
Came from the port.
The Americans. They're everywhere.
akia nani mame kila kodo wako kila mahali. Sisi tumeisha sasa. Sio ndani, sio nje, sio wapi. Mekira kodo. Ulolo yai. Lakini makosa ni kwamba nikuiti mtazamaji, communication ambayo wa Amerika walikuwa wanatumia wana Special Forces Commando, wakati na ambapo kulilipuliwa communication ikakata mazee. Makosa. Right. Kisha na jamaa tukipenda Captain America ama ukipenda Captain Mashiringi, Captain Mashiringi ni kupita na zile ukipenda mabrongo design kama hiyo chiki. Twende twende FBI director shasha. Nigithukia mitambo yothe.
Leo magaidi hawakuragi karati. Ona mahali na ambapo walipo na magaidi hawakuwaona. Ulolo yaye. Kisha zile makombora aina ni ya C4 zikaanza kuwekwa standby. Makombora bado zinawekwa standby. Design kama hiyo. Kisha wale magaidi kukuingilia wanapitwa na wao mbaya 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 mbovu chiki. Mdogo mdogo. FBI director ukipenda Captain Mashirigi. Sasa aliona Mugikuyu mwingine na kuingilia. Elewa anajuaga magaidi wote wanakuwaga Wagikuyu. Gikuyu akarusha mkono kwa mfuko akasikia kuna shilingi nyingine. Gikuyu, ulikuwa na shilingi? Cheki gaidi akijiguza, hizo shilingi kwa. Hizo ni zangu. Ulikuwa na shilingi wewe? Nakuuliza aje? Ulikuwa na mashilingi? Gaidi. Gaidi kufa nyang'au. Kwara kabisa. Na unadai eti shilingi ni yako. Mwenda wazimu wewe. Kisha jamaa wetu FBI director azidi kukuingilia upande wa juu. Mdogo mdogo. Yes. Akaona Mugikuyu mwingine, lakini this time round kurusha mkono, mashilingi zimeisha. Pole sana, lakini kufanya ngao bado najua kutumia bunduki. Sio ati natumiaga mashilingi. Nakuambia isipokuwa ni wewe ningekuwekelea marisasi. Basha. Na kisha fasta fasta wa kuingilia koroma yake gaidi kwa jina la Carlos. My dear. Alikuja kumpata bibi yake design kama hiyo, lakini bibi amefunga fungwa na chain na gaidi kwa jina la Carlos. Na amini siamini mtazamaji, ufunguo wa kufungua ile chain unakuwaga kwa shingo yake Carlos. Sasa ni either wamtafute Carlos wamuangamize, la sivyo manzi ataishi hapa milele na milele. Iko wapi ufunguo?
Kinky lunatic. Bastards up here. Where'd you keep the key, babe?
On a chain around his neck.
Yeah, it is around his neck. Iko kwa shingo yake Carlos. Lakini jamaa wetu akadai kwa njia moja ama nyingine lazima nitampata Carlos. Kai, mazimazi hao watu wako kila mahali juu. Naona hadi huku juu wamefika. We hau. Mazi anajifanya hakuna mtu amekuja. Niko peke yangu. Mazi juu na hawezi ukakuwa peke yako najua. Naye gaidi akaona kuna mtu amejificha. Bas. Kukura karati. Mimi ni mtu mwenye ambaye nakuraga karati naonaga. Pole pole. Gaidi akaamua kuweka bunduki chini, adunga mwenye ambaye amejificha mbaya mbovu. Ucio kile mundu. Weka bunduki kando pole pole, kisha kisu. Kumbe mwenye viatu uko ruti kando. Gaidi naye. Gaidi inda urathesha kuleta shingo, leta shingo kufanya ngao, kisha tengeneza kiti nikalie ya kuvaa viatu. Tengeneza kiti nyang'au. Jamaa kakaa chini vizuri, nivae viti ama ukipenda kiatu. Yes. Jaba ni kuhudhira hakiri. Sasa Carlos alimuulizaje manzi? We nama, are you sure hapa uko peke yako? Aki niko peke yangu. Hakuna mtu mwenye namba amekuja hapa. Mazee, kwa nini sioni kama uko peke yako? Kwanza venye namba unanirusha hiyo jicho jo. Hauwezi ukakuwa peke yako. Manzi kamfahamisha hapana, mimi niko peke yangu kabisa kabisa. Akimanzi yangu unaweza nidanganya. Manzi akanifahamisha gaidi siwezi kudanganya. Si unajua venye nambavyo nakupenda eh. You are my one and only. Siwezi nikakudanganya. Uyasa, upande wa pili kuna wale wana special forces commandos na ambao wanatafaa kukupandilia upande wa juu juu chiki. Haya, walichukua kamba design kama hiyo, wazitupe upande wa juu, watabai upande wa juu. Lakini wakati huo huo ndio wakati na ambapo Nicholas Muthoka leta stima, stima zirudi. Wewe hii ni kugeire nduma we. Faster faster. Naona chiki hadi anatetemeka mikono. Ni uoga hii we. Hey, reke nditherie we. Wacha nione vizuri. Faster faster. Nicholas Muthoka. Na Muthoka anashtuka. Nicholas Muthoka mtazamaji anashtuka baya mbovu.
Idea. Mazimazijo. Okay, kama uko peke yako, kuna kamunyweso aina ni ya konyagi, akatunapiga na wewe akanikale kazuri. Na wale wana special forces commandos, wana special forces commandos wakatumia ile kamba wakuingilia moja kwa moja hadi upande wa juu chiki faster faster, wapande design kama hiyo hadi upande wa juu. Kumbe naye Nicholas Muthoka akaona kamba, kutazama kwa kamba akaona hii kama kuna kamba lazima kuna mtu anapanda, na kana kwamba kuna mtu anapanda akule marisasi. Piga jamaa wetu risasi ya mguu design kama hiyo. Santa. Sasa alimpigia gaidi akamfahamishaje? Sikiza.
Just killed an American.
Wapi aki ya Mungu nimeangamiza Muamerika. Demoru. Okay, kuja juu, kuja juu bas, kuja tukutane juu. Jamaa aliamua kuconfirm kama ameua. Wina madora kama Muamerika. Mimi kama Nicholas Muthoka nimeangamiza Muamerika. Hii, kufa ngui, kufa nyang'ao, kora kabisa. We, unatemea nani mate? Ulikuwa unadhani nimekufa? Nyang'ao kuja hapa. Nyongwa, oi. Nicholas Muthoka akanyamba. Maskini wa Mungu Nicholas Muthoka. Kuisha maneno. Nicholas Muthoka alijaribu kunyamba, lakini wapi? Nicholas Muthoka akaiaga dunia. Neema zikamfahamishaje? Niko peke yangu. Wenama, unawezaje ukakuwa peke yako? He is here.
Very sure.
Alikuwa hapa. Manzi akadai hapana, hakuna mtu ambaye amekuja hapa, mimi nimekuwa tu peke yangu hapa, nasikia tu toto. Lakini wakati huo huo jamaa wetu alikuingilia na karoboshta. Ujaribu kumguza Manzi tena nitakulipua mbaya mbovu. Gai, unaweza nilipua na karoboshta. Gaidi alinama pole pole, akafahamishaje jamaa wetu, ukinilipua na karoboshta niko karibu na manzi wako, uguturaga ithuothe, utatua wote. Weka karoboshta kando, ama nitakata manzi wako kichwa, nitenganishe shingo na kichwa. Lakini wakati huo huo alikuingilia jamaa wetu FBI director, na upande wa kupima huyu jamaa kwa jina la FBI director anakuwaga ni waya. Na gaidi akaanza kumjeruhi maskini wa Mungu manzi wetu kipenda Maria. Alianza kumjeruhi Maria. Wololo yaye. Ngayoyo. Maria alifahamishwa chomoa kichwa, weka kichwa kando, kisha gaidi akawekelewa risasi ya utosi design. Gaidi wekelewa risasi. Oi, mumeniwa dakuagua. Gaidi papo hapo akaiaga dunia. Naye manzi akafahamishwa pole my dear, hizo ni kawaida za ukitekwa nyara na magaidi, lazima vitu kama hizo zina happen. Kwa hiyo sababu, chukua hiyo bandage, weka hapo kwa shingo, damu itawacha kuflow. Waona?
Yes, sir.
Oh yes. Wa manzi akapatiwa kale kabrongo design kama hiyo, akuja kuweka weka kwa shingo. Design kama hiyo chiki. Na jamaa tu fasta fasta akachukua ufunguo. Ufunguo akuchukua kufungulia manzi wake arzinyo hizi na wakuja nikata ambaro kachiki. Yesha jamaa wetu Michael Pare. Michael Pare akuja kumchukua manzi wake wakuja kutamburuka kuchomoka kwa hizi territory. Na hapa namfahamishaje manzi wa mundu ni umwe ucio ũngĩ nĩ garagaria na huyansa. We, waacheni mapenzi, hapa ni mahali na ambapo tunafaa kuchomoka mbio mbio. Bado muda unayoyoma na tunafaa kuhepa kuchomoka kwa hizi territory chiki. Uyasa, sasa magaidi nao wameangamizwa, kila mtu amekufa na stailo yake. Ulole yaye, faster faster, ni wakuje kuchomoka kwa hizi territory. Wakuje ni kutambaruka chiki. Kisha wakafahamishaje na wale wakurugenzi, nataka kwa bora zote ambazo mlikuwa mseti upande wa dhini. Mkishatamburuka mkuje kuzidi au kipenda kuzilipua lipua mazee. Faster faster.
Building. We're about to rendezvous with mini subs.
Nataka mkuje kulipua territory zote za Carlos zikuwe into ashes. Yes, zile territory zake gaidi kwa jina la Billy Drago zikuje kulipuliwa, zikuje kuonwa kando. That's good. Bash. Faster faster. Wakuje kuumiria design kama hiyo chiki. Yes. Kisha masoja ambao wamebakia, magaidi ambao wamebakia, ni Nao design kama hiyo chiki. Magaidi na ambao wamebakia, magaidi shosho, magaidi na ambao wamebakia ni kupitwa nao fasta fasta chiki. Twende twende, angalia sababu ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo ni kupita nao design kama hiyo chiki. Twende twende, kisha Karabosta ikachukuliwa ile baria kupita na Mogeki design kama hiyo shosho basha Yesha. Kisha wale masoja wakuchukua chukua wale wanakomandoza na ambao walikuwa wamekuingilia upande wa ndani chiki. Na sasa ile mishoni umekuja kufanya vizuri tena zaidi mtazamaji. Mwanzo hawakuwa wanataka mtu yeyote kuja kujua serikali na ambayo imekuja kuhusika kutekeleza ni chile kibarua shosho. Mwanzo unasikia ulimwengu na nchi zote huwaga zimeunganishwa na kitu ambacho kinajulikana kama vile Jumuiya ya Madola, UN, the United Nations. Twende twende, fasta fasta, ni wakuja kuchukua ile boat design kama hiyo, wakuja nikata ambaro kachiki salalai ngayoyo fasta fasta, wakuja kumeria chiki. Lakini sasa walifahamishwaje? Wamuthe penye pamebakia lazima mupige binzi, lazima muogelee ndio mufike mahali na ambapo tulipo. Na ukumbuke manzi wake jamaa wetu kipenda Michael pale hajuagi kuogelea, hajui kuogelea mtazamaji. Okay, kisha territory zake ukipenda Carlos, territory zake gaidi kwa jina la Carlos zikuje kuonwa kando once and for all. Basement zile kombora zikaanza kulipuliwa design kama hiyo chiki. Wow, territory zake Carlos zikaonwa kando zote. Wabe wabe, hata mimi fucharuo fucharuo nataka kusalimie kwa moto basha. Territory zote za gaidi zikaonwa kando design kama hiyo. Gaidi na territory zake akusha maneno wa hey! Angalia salama ndugu brother wapenzi watazamaji. Lakini sasa elewa, walifahamishwa kwa distance na ambako kamebakia lazima wapige binzi, lazima watu waogelee, lazima watu waogelee wafike mahali na ambapo wenzao walipo.
Gas. Now they're out of gas? Oh, that's funny. That's really funny. Okay, let's hold the...
Yeah. Watu lazima waogelee, na ukisikia ni kuogelea ni kuruka ndani ya maji, na ndirakigua andũ matoĩ gwĩthambĩra.
Why?
Pana, hakuna cha kukosa kujua, lazima waruke ndani ya maji chiki. Oyesa nako unachiki upande wa mbele mtazamaji, ndiko mahali na ambapo ile submarine ambayo inafaa kuwachukua mahali na ambapo ilipo. Sasa manzi limuulizaje Michael pale, are you sure unataka turuke ndani ya maji? I don't know how to swim.
Not jumping.
You don't have to. Come on.
Usijali, sisi haturuki, lakini inda tuende shosho nĩgwĩthambĩra ũndũ no kũgeria ũndũ no mahota basha. Sasa walikuja kuogelea design kama hiyo mtazamaji, wakuja kuingia ndani ni ile bota na ambayo iliyoko upande wa rote kando shosho.
Take it home. Gonna get that.
Oh yes sir. Kaliso rama ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo walikuja kuogelea design kama hiyo mdogo mdogo, ndugu brother wapenzi watazamaji, na jamaa wetu Michael Pare amefurahia mtazamaji kumpata bibi yake akiwa uhai. Ah, hata wewe kula hiyo. Elewa kama ni mtu Mugikuyu mtazamaji, bibi yako abusu mtu mwingine, utasikia we wa mukami nama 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 na no ndakaiguagĩra no ndakaiguagĩra nĩ mwĩkaga atĩ na imagine na mbusu tu ya ubeshte haisuru oyasa. Sasa walikuja kupiga benzi design kama hiyo hadi wakakuja kufika upande wa Rutikando, mahali na ambapo backup ilikuwaga, mahali na ambapo walikuwa wameongoja vizuri tena zaidi ya oyasa wa na kumbe zaidi ya watu ambao walikuwa wameongoja razinyo hizi ni ikiwemo kijana cha Michael Pare na watu kadha wa kadha. Wache jamaa kuja kutazama amuone kijana yake. Wa dadi mbio mbio kijana alikuingilia kumkumbatia jamaa wetu kipenda Michael Pare, naye Michael Pare akakuja kupata na furaha iliyo isiyo na kifani kwa kukuja kumuona kijana yake design kama hiyo shasha. Michael Pare, bibi yake Michael Pare kwa jina la Maria, na kijana wakija kuungana design kama hiyo, nami rote kando kabisa nikicheki naona picha letu The Deadly Heroes Hamna lingine la ziada. The Deadly Heroes, dakika ni za mwisho mwisho. Akuwabishini wako mastudio DJ Star. Asanteni na karibuni tena ma studio The Deadly Heroes. Mwisho mwisho.